Mzee, ndugu yangu, nakwambia ukweli. Sikiza, sikiza, sikiza. Nataka tunatoka hapa saa hii. Naenda kukwambia, unaona huyu mtu mnaita daktari sijui nani nani? Leo ataona moto, tunaenda. Naenda kumfanyia mambo ndio ujue huyu ni mwongo.
Na wewe utaki kwenda kutolewa hiyo vitu.
Saa hii. Acha tuende tuone ni nani atatolewa vitu ngapi.
Eh? Ai.
We, vijana.
Sikiza.
Leo nataka kuambia vile iko.
Wacha nikwambie.
Twende tu, mimi naenda kuambia. Mkono yangu nayo, ehe. Ehe.
Nakwambia hivi. Kubali kutolewa hiyo mavitu. Sasa uwe tu kama sisi.
Tutaona nani anatolewa vipi.
Tuko sawa. Na wewe ukiwa sawa. Eh?
Uko sawa?
Mimi niko sawa, sina shida. Mimi nataka utolewe hiyo mashida.
Utaona?
Wewe unasema unaenda kutuonyesha nini exactly?
Na niko tayari kukusamehea.
Unatupeleka wapi?
Ati aje?
Unatupeleka wapi exactly? Unasema tunaenda kuona nini?
Mimi natafuta huyo mtu daktari ama nani mahali yako. Utaona mahali yako tu. Mimi sina shida mzee. Sawa?
Wewe huna shida.
Ehe, saa hii ndio mtaona ameenda wapi kwanza huyo?
Hujakubali huna shida. Eh?
Ama anaweza kuwa amekaa na huku ndani. Hebu tutafute huku, ingia huku.
Twende huko.
Kijana, na huku hata ni kwenu unafaa ukuwe umeingia. Kuja. Ingia huku. Huyu wewe ndio mimi naenda hatujaingia huku. Hebu tuingie. Tuende tutafute huyo.
Watu wamekuja kumtafuta huku ndani.
Mimi nafikiria labda ako huku. Kwani huku si umeona hajatoka nje?
Hujui kwao kwani? Ama hujui kwake?
Sijui kwake.
Unatuleta huku.
Kuna mtu ashaifika kwake?
Ah?
Anko, hapa ni wapi natulete?
Mimi natafuta huyo daktari, ako wapi? Wewe yuko huku ndani?
Daktari hayuko.
Daktari.
Na kama hayuko huko.
Sasa ameenda wapi?
Maybe ameenda msalani anarudi.
Unataka daktari, hebu acha nimwangalie, maybe anafanya vitu vyake.
Huyu mtu huyo atanijua leo. Si anajifanya ni yeye anajua hii mambo yote, anajifanya. Anajifanya ni yeye anajua kuongea.
Ah, nasikia anga natafuta.
Ah, ndio huyu, ndio huyu.
Eh.
Ndio huyu.
Nimesikia ukinitafuta nikifanya mambo zangu. Haya. Mimi ndio huyu.
Mimi hata nilikuwa nafikiri uko leo, si unajifanya uko na nguvu wewe.
Mimi ndio huyu.
Haya, sawa.
Mhm. Haya, nitoe viatu ama nisitoe?
Huku hata si kwangu. Tutoe ama tusitoe? Mimi nilikuja kutafuta huku.
Haya, acha niingie kwa nyumba ndio niambie.
Haya, okay.
Mambo kuna hata leo nakaa karibu na ndugu yako.
Kaa watu kupenda kukaa juu ya meza.
Haya.
Sasa huyu.
Niambie sasa. Mambo yako.
Sasa niambie ndugu yangu.
Mhm.
Hapa ni kwa nani exactly juu anko umetulete? Hapa ni wapi ametulete? Na anaanza kuuliza hapa ni kwa nani? Na ni yeye ametulete.
Ango anajua mwenyewe, so haja kujifanya. Yeye mwenyewe anajua hapa ni kwa nani ametuleta.
Hebu tanielezea vipi?
Mhm.
Ulipotea kwa hewa ama wapi? Mimi nimekuja hapa kwa sababu kwa hii nyumba yote, kwa hii boma yote. Ulitutoka, ulituacha, haukutoka kwa geti nje. Haukuenda huko juu, na hapa tu ndio mahali hatukuwa tumekuja. So mimi nilifikiria uko hapa ndio maana nikakuja hapa.
Sasa hapa ni kwa nani?
Ila si huyu alisema hapa ni kwao.
Oh, hapa ni kwenyu kwa mamako, okay.
So hapa ile nyumba ya juu ni gani na hii ni gani?
Si ni kwetu. Ile sasa ni nyanya yangu mwenye alikufa. Alafu sasa hapa ndo kwetu.
After kukufa ndio wakakodisha, wakapea watu wanaishi hapo. Okay, kulingana na vile ulikuwa umetuambia.
Just so you know, mimi nimekuja hapa kutafuta daktari, si ati najua hapa ama nafanya nini hapa. Kwa sababu nyumba ni mbili na daktari hakuenda juu na kutoka kwa gate. So
So hii ni nyumba yako ya mke wa ndugu yako. Mke wako lakini ni mke wa ndugu yako.
huyu anajua huku ni kwao, anajua.
Na sasa ulikuwa unasema unaonyesha nini daktari? Daktari zi ama ilikuwa tu mdomo?
Daktari si
Unajua mdomo ifanyi kazi. Tunataka vitendo ambazo zinafanya.
Yeah, alikuwa anasema kwa wapi daktari, ati kujeni tumtafute.
Najua nimekuja hapa, najua mtoto wangu nimesikia akisema yule daktari leo nitamfanyia mambo. Na nimefika hapa kaniambia wacha nikuonyeshe. Najua nimengojea nionyeshe anionyeshe. Najua ameanza kupiga story zenye asipo.
Anaanza kutuambia mara sijui hapa ni kwa kina huyu, mara. Mbona alikuwa unapenda kujifanya hivyo?
Kujifanya aje?
Hata wewe ndio unajua ni kwa kina huyu kijana unaanza kutuambia mara sijui ni wapi.
Eh, anajifanya ajui sasa.
Kitu cha kwanza Hapa kwa hii boma umeona nyumba ngapi tangu ukuje?
Si nimeona tu hii nyumba na ile nyingine pale.
Daktari akitoka alienda kwa nyumba ya juu.
Sijui mahali alikuwa.
Alielekea hii side.
Alielekea hii side.
Mwenyewe kama kuna mtu aliona daktari akitoka nje ya gate anaweza sema. Mimi sikuona.
Okay. So ulikuwa unataka
Ndio maana nimesema labda juu na si ati mimi najua huku ni ile tu kutumia akili ya 1 plus 1.
Oh, ameingia kwa hii nyumba.
Aje nikuulize.
But anyway,
So ulikuwa unataka nitoke kwa gate ama niingie kwa hii nyumba?
Mimi wewe nilikuwa nakutafuta tu sort issue iishe.
So mimi nimeenda kusolve mambo zangu, nimeenda kutengeneza mambo zangu. So wewe mwenyewe unataka ni uone mahali nimeenda.
Mimi sitaki kujua mahali umeenda, mimi nataka tumalize tusort kitu iishe. Sawa? Unajifanya uko na nguvu. Leo tutaziona na wewe.
Tusimame ama tufanye nini? Ango kuja. Wewe ni mtu mzuri.
Unataka kusimama?
Nionyeshe nguvu. Tukae kwa gaje gani? Nitoe jacket ama nisitoe?
Nikutoe meza.
Eh? Ango. Mzee mzangu, ango leo ako na mambo. Ango.
Kwani uncle unataka kupigana na
Twende.
Daktari mkali.
daktari?
Ango, niko hapa, niko hapa.
Unapigana vita ambavyo unajua tu hauwezi shinda.
Hii imeenda.
Unataka usongeshewe meza vipi?
Ah, kijana wangu simama. Meza hii.
Teke teke.
Hii meza ni teketeke.
Mbona mko na
Ngoja kwanza. Haya.
Unapigana vita unajua hauwezi shinda.
wewe unajua unaweza shinda?
Kuna
Haya, acha si tukae tuone.
Wewe unajua unaweza kwanza.
Acha tukae tuone.
Acha tuone ring.
Mm.
So.
Tunaona movie.
Aha, daktari. Nadhani tumesumbuana kwa siku mingi. Nimejaribu kukuachia side yako hauoni. Lakini sasa
Mahali imefika umechoka na mimi. So unataka kunionyesha kakitu. Zawadi.
kitu kama hiyo nasikia nimechoka na wewe and I think
Ah, asante ndugu yangu.
acha kunisalimia.
Ukiwa umechoka na mimi, mimi ni kitu nakwambia, sio kusalamu yeye ya kukuomba msamaha. Nataka ufanye jambo. Fanya jambo baba. Fanya jambo.
Niachane. Juu
Hilo jambo ndio nataka nilione. Mzee, kama huyu ndugu yako hana kakitu ya kufanya. Unajua nimesimama muda mpaka nasikia nachoka. Sogeza mkono mzee.
Anaabudu, naona anaabudu.
Haja abudu Mungu. Kama ni Mungu hata si hata mimi anaabudu Mungu.
Huyo ni Mungu ama miungu?
Jehova, asante Mungu. Umeleta ango kwa hii hali ambayo mimi nilikuwa nataka. Ah, Mungu wewe ni mwema. Aje ili kuabudiwa.
Daktari angu anageuka.
Maajabu. Mi nifikiri Mungu alikuwa anaabudu.
Hizi. Hiyo KA hizi. Hiyo ibambi. Last time.
Watanyamaza wote hawa. Taka kusikia wangwana wakiongea. Pige pande gani? Hey! Hey! Niongezee nguvu basi.
Simama bado kama uko na nguvu. Mimi nakuongojea. Go. Simama, simama. Ah, nitakusaidia kusimama. Utaweza? Simama, itiza nguvu, itiza nguvu. Mzee.
Oh, nilikuwa nimejidanganya daktari.
Sema zangu.
Ninaona kijana wako. Nilikuwa nakwambia najua kuwa unaniamini haya mambo. Najua sisi binadamu tunataka kujionea mambo ndio tunaweza kuamini. Aya, amini kwa hilo.
Mimi naomba tu ndugu yangu arudi normal.
Ah, ameweza kufaulu. Miungu yake imemsimamisha.
Uncle, give up tu. Give up.
Kijana ako sawa.
Na niko sawa.
Oh my God. Asante Mungu. Nataka kuona kitu leo ango atafanya na Mungu ukaweza kumguza abadilike. Leo hii nisitoke kwa hii nyumba kama ango hajabadilika. Nisitoke kabisa.
Leo tunamaliza hii kitu kabisa huyu. Ah!
Ango.
Nilikuwa nimewaona.
Ango.
Anko. Uko sawa? Uko sawa?
Ango. Ona ndugu yako bwana, ona ndugu yako.
Anko. Anko.
Ona ndugu yako.
Ndugu yangu.
Anko rada si mke. Anko.
Ako sawa.
Anko.
Ako sawa. Ndugu yangu.
Anko.
Ndugu yangu.
Anko.
Ndugu yangu.
Anko. Anko.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ai daktari.
Nilikuwa nimekwambia acha uchawi bro.
Kuja haraka, kuja haraka daktari.
Daktari, si umuombee amke.
Oi ndugu yangu, ndugu yangu, daktari, daktari
Umuombee amke jamani.
Hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anataka yeye mwenyewe.
kuja. Daktari, daktari kuja.
Unajua mtoto akililia wembe, mpe wembe.
Ai daktari.
Usimnyime.
Daktari tafadhali, tafadhali daktari.
Sio huu ndio wembe ambaye alikuwa analilia.
Tafadhali daktari, tafadhali
Nimempa.
Umuombee amke.
daktari.
Hakuna mtu wa kuombea hapo.
Anko.
Tafadhali, tafadhali daktari.
Anko.
Au hakuna mtu wa kuombea hapo.
Daktari, daktari. Hey, simu, hey, simu. Kijana, saidia, saidia.
Anko.
Anko, anko kaa vizuri.
Na daktari. Daktari kuja umtengeneze yake akue sawa.
Hey, daktari, daktari, tafadhali. Daktari kuja. Kuja daktari.
Nguvu za giza zimeshindwa. Nguvu za giza zimeshindwa.
Hey.
Anko.
Hey.
Oya.
Hey. Daktari, daktari kuja.
Mzee, niko na shughuli ya muhimu hapa ya kuangalia mambo fulani. So ango jaribu vile mtamfanya. Ye mwenyewe ndiye alikuwa anataka ya mambo.
Daktari, daktari kuja.
Na vile alikuwa anataka nimempa kitu ambacho alikuwa anakitaka.
Kuja, kuja daktari.
Sawa. Ile kitu ambacho alikuwa anataka nimempa.
Woi ndugu yangu.
Napata akitaka kama tunaendelea, mi niko tayari.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu. Daktari, please.
Mzee mwenzangu, kaa hapo uniambie unataka aje mzee.
Nataka ndugu yangu amke. Please.
Anko.
Nataka ndugu yangu amke.
Aha.
Nataka ndugu yangu amke.
Akiamuka.
Ndio roho yangu itulie.
Unajua, nikwambie kitu moja mzee. Mimi nitamuamza nikiwa namsaidia akatubu kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Si umuamshe basi.
Waja nikumfanyie, waja nikufanyie aongee.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Nimfanye aongee, asungumze, msungumze na yeye.
Tafadhali.
Akinakili kuwa yeye ni mchawi na amehusika na mambo mengi ya kiuchawi na anataka kuconfess aache uchawi, mimi nitamsaidia.
Tafadhali, tafadhali fanya hivyo. Fanya hivyo.
Tuelewana?
Fanya hivyo tafadhali.
Haya.
Fanya hivyo tafadhali.
Mimi nitamsaidia aweze kuongea.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Woi ndugu yangu.
Anko.
Woi, woi ndugu yangu.
Anko.
Anko uko fiti?
Amka anko.
Woi ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Asante, asante daktari.
Ndugu yangu.
Nisikia baridi.
Ameamuka.
Anaongea.
Tengeneza ndugu yangu. Ndugu yangu kidogo.
Anko, unasikia aje?
Ndugu yangu nampenda. Oh, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Woi daktari bado. Bado, bado daktari. Bado, bado daktari.
Kuongea naongea. Leo muongea na yeye.
Si
Mwambie vile
Bado daktari.
muongeleshe basi daktari,
nimekwambia.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu
umuongeleshe ndo.
Ni aje?
yangu. Ai daktari bado. Fanya kitu daktari.
Mambo?
Mzee, kufika hapa sasa hivi naona unanichokeza.
Eh. Ai, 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 tafadhali ndugu yangu.
Acha.
Daktari muongeleshe.
Si ndio anaongea? Kwani hiyo ni punda inaongea?
Sasa
Pepetea, pepetea, pepetea kidogo.
Mimi nimewapa muda na msichelewe. Nimemwambia kuna viboko ambazo zachapwa, ndio hii moja yao. Na kitu ambacho niliweza kumwahidi, nilimwahidi nikamwambia mke wake aya, kwa wale Kwa ile hali ambayo anapitia sasa hivi, nitaweza kumsaidia na atakuwa sawa.
Sasa anapaswa kufanya nini ndo arudi sawa?
Yeye mwenyewe nimeambia ndugu yake hapa. So ndugu yake anafaa kuzungumza na yeye, amwambie kwanza. Kwa sababu mimi nimeingia hapa, kitu moja ambayo niliweza kuambia, nataka kusaidia hii familia. So siwezi saidia nusu niache nusu. So nasaidia watu wote. Nataka watu wote uchawi ambao ilikuwa karibu nao niuondolee, wabaki wakiwa salama. That's why nimeambia ndugu yake amuongeleze kama yeye ataweza kuacha uchawi, na nikaweza kumtengeneza akuwe sawa na kila kitu itakuwa sawa.
Mr. Omondi, Mzee Omondi, simuongeshe ndugu yako.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ai, sina raha.
Mwambie hata atubu ndo.
Tafadhali amka. Umesikiaje?
Sikia baridi.
Baridi?
Sawa.
Uko sawa? Daktari, naona kama ameanza kurudi sawa.
Ndugu yako iko sawa, lakini kuna jambo moja ambalo nimekuambia unaweza kulifanya hapo sasa hivi. Na wewe ndio nataka unisaidie. Juu wewe nilikusaidia kwa kuwa sawa, nikakutengeneza na kijana wako na mke wako. So tunataka kutengeneza ndugu yako hapa. Sasa hivi najua ametafuta namna na jinsi ya mke wake anaweza rudi sawa, lakini amekosa kupata mafanikio. So sasa hivi nimemwambia mke wake ataenda kuwa sawa, lakini akiwa ameniahidi ameachana na uchawi, nimtengeneza kuwe sawa na uchawi nimuondolee.
Ndugu yangu umekubali? Ah, amekubali.
Hapana mzee, mzee, mimi nataka ukae chini mzungumze na ndugu yako, atakwambia shida zote ambazo alikuwa anapitia na janzo ambayo alipitia na ni kipi ambacho aliona kuingia kwa uchawi na kusisimulii.
Wewe ndio umechelewa. Ndugu yangu, hebu niambie nini baya?
Najua kuna kili, yani kuongea ukweli ama mi nilifanya jambo fulani, kusema mimi nitaweza kuongea jambo fulani lilitokea na nini mpaka mimi kafanya nikalifanya ile jambo. Akiongea hivi ataomba msamaha, aseme sasa mimi nimeamua kurudia Mungu, hii giza hakuna mahali itanipeleka. Sio wewe ati amekubali, no,
Umesikia vile daktari amesema?
sio rahisi hivyo mzee.
Unajua, unakumbuka ile gari yako ulikuwa nayo kitambo, uliambiwa ilipata ajali. Uliwahi fuatilia ilipata ajali ikaendaendaje?
Sikujua.
Ndio ilikuwa siku ya kwanza sasa nilipopatana na mkeo akaniambia. Kwanza kuingia hii, mi niliingia kwa sababu nilikuwa nimechoka na maisha ya uchochole. Nilikuwa natafuta pesa angalau niweze kujikimu kimaisha. Kaingia gari yako ya kwanza ndio hivyo mkeo alivyouza masalio akanipa, tukapeleka kule. Na ikawa unapeleka hii unaambiwa ndio upate kingine lazima utoe ingine. Ikafika mahali hawakuwa wanataka vitu, wakawa wanaitisha damu, wanaitisha nyama, nyama yenyewe unaambiwa wanahitaji aina gani.
So nyama ambayo walikuwa wanaitisha ni nyama ya ng'ombe, mbuzi, kuku ama ni nyama ya binadamu?
Hawakuwa wanatumia wanyama, binadamu tu.
Na hao binadamu mlikuwa na wachinja wapi?
Kuna mtu na kule naye alikuwa na, ni kama kuna supplier anaenda hivi, unamwambia leo unataka kiasi fulani.
Na nyama ya mtu
Unajua ni society ya kisiri.
anakatwa akiwa hai ama ameuawa?
Sasa hiyo ilikuwa ni katikati ya huyo supplier na mahali anatoa Hizo vitu zake.
Hivyo hamkuwa najua mahali inatolewa.
Unasema mi nataka, ni kama umeenda kununua nyama kwa buchari, hujui imetoka pande gani ama pande gani, ni mwenye buchari ndio anajua. So ikawa ni hivyo, lakini unaambiwa kabisa leo tunataka hii na hii na hii, kama ni damu ya mtu mweupe ama ni nani ama ni vipi, wanasema. So mi nilivyoingia, niliingia kama kujitafutia maisha, sio kama ati kukuchimbia, kukuharibia ama nini. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo ikawa kama wanahitaji zaidi ya jinsi nilivyotarajia. Na ikawa hivyo, ikaongezeka, ikaongezeka. Hata nilivyoingia mke wangu sikuwa najua, manake naye pia ana sababu zake za kuingia, lakini tulikuwa kule kule tu. Ikawa hatungeweza kuulizana maswali mengi, maana kila mtu ako hapo, na pia kuulizana maswali haikubaliki. Na ndo ikawa imeenda hivyo mpaka tukafika mahali tumefika. Lakini jambo la muhimu ni mimi sikuwa na ubaya ya kukuangamiza. Nilivyoingia nilikuwa najitafutia tu maisha na ya kijana, wajua wewe nawe kiuchumi pesa haikuwa, hatukuwa nayo sana. Kijana naye ilibidi ameenda shule, ameishi maisha kulingana na venye mambo yalivyokuwa. Sasa ile pilka pilka za kutafuta hali ya maisha ndo ikanifikisha pale, na nimetambua ni makosa nilifanya.